Imefanyika kizuizi chochote, vitu vyangu vyote ambavyo nchi imemeza, ambavyo vimewekwa ardhini kwa njia za giza, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, kila kitu kilichomezwa, haki zangu, uchumi, uzima, kwa damu ya Yesu, leo ni mwisho. Hawatakula tena. Watu waliokufa hawatakufa tena. Sikia ewe nchi, isemeshe, maana hata wachawi huwa wanaisemesha. Sema, sikia ewe nchi, sikia ewe ardhi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hautakula tena, hautaua tena, hautanizuia kula tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unakwenda kuachia vyote, unakwenda kutapika vyote, unakwenda kuviachia vyote ulivyovikamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, vifungo vyote vya miezi, vya siku, vya tarehe, vya mwaka kwa mwaka, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Nchi hutakula tena, nchi hutaiba tena, nchi hutazuia tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unakwenda kuachia, unakwenda kuachia, unaachia. Ninakuamuru katika jina la Yesu. Bwana Mungu asema, hutakula tena, hutakula tena, hutakula tena, hutafisha tena kwa damu ya Yesu, hutafisha tena vitu vya maisha yangu kuanzia leo, kuanzia sasa, mwaka huu hutafisha kwa damu ya Yesu. Nitajenga, nitakaa kwa damu ya Yesu, kwenye ule uwanja, kwenye kile kiwanja, kwenye lile shamba, nitalima, nitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Nitajenga na nitakaa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia ewe nchi, sikia ewe ardhi, kwa damu ya Yesu. Neno la Bwana limesema hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Ninatoka, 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 vitu vyangu vyote vinatoka, vinatoka, haki zangu zote zinatoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kinavunjika, kinavunjika kwa damu ya Yesu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Omba, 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 ndio waachie ardhi, iachie nchi, iachie ardhi, iachie nchi, iachie kila kitu walichokamata kwa damu ya Yesu. Wanaachia, hawatazuia, wanaachia, hawatazuia, wanaachia, hawatazuia. Peleka damu ya Yesu kwenye hiyo nchi, kwenye hiyo ardhi. Inawezekana ni nyumbani, inawezekana ni Dar es Salaam, mkoa wote pale. Peleka damu ya Yesu, kila kitu ilichokamata ardhi au imefisha, peleka damu ya Yesu, waachie. Omba, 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 usiangalie kwa jirani, wewe omba, nenda vitani, waachie. Ni mwaka wa kuachia, hawatafisha tena, hawatakula tena. Ulishindwa kujenga, yuko Bwana anaweza kufanya. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni Bwana wa mabwana, na damu yake inatusaidia, inatutetea, inatuwezesha. Ndiyo, ardhi imemeza, haitameza tena. Imekula, haitakula tena. Imekula watoto, haitakula watoto tena. Wameharibu mimba, hawataharibu tena. Kwa neno la Bwana hawatakula tena. Wengi wamekufa kwenye hiyo familia, hawatakufa tena. Tunafunga kwa damu ya Yesu, tunafunga kwa damu ya Yesu, tunafunga hiyo mipango yote kwa damu ya Yesu. Omba na funga, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Bwana amesema kwamba hawatakula tena, na wewe kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Hawataharibu tena, hawatazuia tena, ndio kwa damu ya Yesu. Pale nyumbani, pale kwenye biashara, pale kwenye nyumba yako, kwenye kiwanja, kwenye shamba, damu ya Yesu iende ikanene mema. Kila mitego walioweka ya uchawi na uganga na ulozi haitasimama tena, ndio omba, omba, haitasimama tena. Roho Mtakatifu.
Yes, Roho Mtakatifu, ndio, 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 Roho Mtakatifu na uweza wako na nguvu zako Baba, tunakushukuru kwa ufunuo uwe Bwana. Asante Bwana, nguvu zako zipite na damu ya Yesu iende hapo. Kila kilichotegeshwa, wameweka magonjwa, hayo magonjwa hayatakula tena, hayatakuwa tena, hayatasumbua tena kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, Bwana amenena, Bwana amenena, hawatakula tena, hawataharibu tena, hawatakula tena, hawataharibu tena. Omba, iko nguvu ya Mungu hapo, iko nguvu ya Mungu hapo. Omba, omba katika ombi hilo, omba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kitu walichosimamisha katika jina la Yesu kinabomoka, hiyo madhabahu inaharibika kwa damu ya Yesu. Ndio, haitakula tena kwa damu ya Yesu. Wamekuzuia muda mrefu, mwaka huu hawatazuia tena kwa damu ya Yesu. Hawatazuia kazi yako tena, hawatazuia kufanikiwa tena. Tunaamuru kwa damu ya Yesu na kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ninaona ushindi kwa watu, ninaona ushindi kwa watu, ninaona wakipokea ushindi, ninaona wakipokea ushindi. Hilo ni neno Bwana ameliachia, nalo litatimiza mapenzi yake katika jina la Yesu. Hawatakula tena, hawataua tena, hawatazuia haki tena, hawatakula tena kwa damu ya Yesu. Kifungo cha ardhini, kila kifungo, achia hatua, achia miguu, achia hatua, achia miguu kwa damu ya mwana kondoo. Achia huyo mtu, ewe ardhi, ewe nchi, achia, achia, ndio, waachie, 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 waachie waliofungwa vifungo vya mwezi wa 12, funguka kwa damu ya Yesu. Vifungo vya tarehe na mwezi na mwaka na siku, funguka kwa damu ya Yesu. Hawatafunga tena. Vifungo vya miezi na nyakati na majira, funguka, hawatafunga tena kwa damu ya Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, ndio, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Peleka damu pale nyumbani, peleka damu kwenye hiyo ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Arababababosaka. Haya. Yes. Tunaisemesha ardhi ya Tanzania. Tunaisemesha, ombi la mwisho tumalizie hapo. Tunaisemesha nchi. Tukisema nchi tunamaanisha ardhi. Tunaisemesha eneo lote la Tanzania. Tanzania itakuwa mahali pa magonjwa, wala nchi ya Tanzania wala ardhi ya Tanzania haitakula tena, kama Mungu alivyosema, ewe ardhi, ewe nchi, hutakula tena. Kwa hiyo tunakataa mauti na vifo, tunakataa vyote kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ewe Tanzania, nchi ya Tanzania, hutakula tena kwa damu ya Yesu. Tanzania haitakuwa mahali pa mauti, haitakuwa mahali pa mauti. Tunakataa Tanzania, hutakula damu za watu, hutakula damu za watu, hutakula roho za watu, hutaharibu roho za watu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tanzania itakuwa amani, itakuwa furaha, itakuwa baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaifunga Tanzania kwa damu ya Yesu, haitakuwa na uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Isemeshe Tanzania, isemeshe ardhi, isemeshe, iambie Tanzania, sikia, kwa damu ya Yesu Kristo hutaharibu tena. Mauti, magonjwa ya kipepo hayataingia Tanzania, hayatakaa Tanzania. Tumelifunga anga, tumeifunga ardhi, tumefunga mashariki, tumefunga magharibi, hawatakula tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Tanzania hakuna nafasi ya mauti, magonjwa, mateso, kula haki za watu hawatakula. Hey, sikia, kwa neno la Bwana hutaharibu tena, hutaharibu tena, hutaharibu tena, hutazuia mafanikio tena kwa damu ya Yesu. Hutazuia mafanikio wa Tanzania, hutazuia kwa jina la Yesu. Mamlaka za kuzimu na miungu yote ya mataifa yote haitaruhusiwa Tanzania, haitaruhusiwa kukaa kwenye nchi ya Tanzania. Tunapindua, pindua, pindua, haribika, tupwa nje. Achia Tanzania, ni mahali pa amani, ni mahali pa ushindi na mafanikio na nguvu za Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu. Tembea na ushindi sasa na nguvu za Bwana katika hiyo nchi ya Tanzania, katika hiyo ardhi ya Tanzania, kwa neno la Bwana imekuwa katika jina la Yesu. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwetu, iwe kwetu, iwe kwetu, iwe kwetu, iwe kwetu. Bwana ametenda, Bwana amenena, imekuwa. Haleluya! Sante Yesu, sante Jehova.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya. Ni wewe, hakuna mwingine Bwana, utukufu wote Yesu, oh, ni wewe. Haleluya, sema tena, ni wewe Bwana Yesu, wewe ni wewe Bwana, Mfalme wa wafalme, utukufu wote. Oh, ni wewe. Haleluya, Bwana ni wewe, Yesu wewe, kweli ni wewe,
Lord. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana aseme na wewe, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, mwambie Roho Mtakatifu akuguse. Acha mguso wa kimungu ukutane nao jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa hii neema ya kuwepo mbele zako siku ya leo. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Mfalme, peke yako ndiye muweza, ndiye Bwana utufundishaye ili kupata faida. Unapolituma neno lako halitakurudia bure, nalo litafanikiwa katika yale ambayo unalituma. Baba, ukalitume neno lako, Baba, ukalitume neno lako, Baba, ukalitume neno lako na kutukomboa na kututoa katika maangamizi. Ninaomba e Bwana, tujaze roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua Bwana, tujaze roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua Bwana. Macho ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru, macho ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru, tujue tumaini la wito wako jinsi lilivyo, tujue tumaini la wito wako jinsi lilivyo. Tujaze Bwana maarifa ya mapenzi yako, macho yetu ya ndani yatakase Mfalme, yatakase Bwana, yatakase Mfalme. Roho ya Bwana uwe juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Baba, ninashuka na kunyenyekea, najua ya kwamba hakuna chochote ambacho ninaweza kusema, ila Bwana unaweza kusema ndani yangu, ukanitumia kama chombo chako cha kwa heshima ya jina la Yesu, kwa heshima ya jina la Yesu, kwa heshima ya jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, lithibitishe neno lako kwa dalili za roho na za nguvu, kwa dalili za roho na za nguvu. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu. Asante Mfalme wa falme, asante Mungu wa milele, asante Bwana mwenye nguvu, asante Mungu mweza yote. Baba, ninakutukuza, Baba, ninakuinua, Baba, ninakuimene. Wewe ndiye Bwana uliyetuita katika shamba lako, ukatupaka mafuta tuwe watumishi wako katika shamba lako. Hatukustahili Bwana, tunaitegemea hiyo damu, tunaitegemea hayo mafuta. E Mungu wa milele, e Bwana mwenye nguvu, wewe ndiye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Nashukuru praise team. Mungu awabariki. Mungu awabariki praise team. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Mtu wa Mungu, usichoke kuendelea kufunga, endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Wakati mwingine unaweza ukasikia vitu fulani kwenye mwili, jua kwamba mwili wako ndio unatengenezwa, yani yale mafuta mafuta yanapokuwa yanakausha, unaweza ukasikia sikia vitu fulani, lakini baada ya hapa utakuwa na nguvu ya ajabu sana. Yaani utakuwa kama tai aliyevua yale manyoya yake. Utaondoka ukiwa na nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina yenye kichwa kinachosema maisha ya ushindi ndani ya Yesu, maisha yaliyopakwa mafuta, maisha yaliyowezeshwa, the anointed and empowered life. Tunaongozwa na kitabu cha Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza.